Tujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanamke amempa heshima na cheo kuliko mwanamme, na ndio maana ana majukumu ya mwanamke ambayo hawezi kuyafanya mwanamme. Kwa hiyo baba ndio awe ndio msimamizi wa mambo yote hayo, akisaidiwa na nani? Akisaidiwa na mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu ndo mama, ndo anayejua kwamba mtoto anaingia chooni vipi, akianza kula anakula vipi, vaa anavaa vipi, dua ya kutoka ndani ya nyumba, dua ya kulala analala vipi.
Akitaka kuvaa avae vipi.
Shikamane, tusifarikiane, isije kaonekana yule fulani mimi simtaki, kitu hichi kaandaa fulani mimi siendi. Kiandaliwe na yoyote, lakini tukipe nguvu wote tu.
Kwa sababu dawa ipo ya aina mbili. Dawa inaenda kwa matendo ambayo mtoto anaona na jamii inaona, lakini pia na kuna dawa ile ambayo tunaitoa kama hivi mawaidha, watu wanasikiliza.
Atapewa pesa anaenda kuongeza masifuri, na sisi tunamsifia, nasema fulani hodari, kapewa kazi juzi juzi tu, lakini angalia kishajenga nyumba, ana magari. Enzi zetu sisi tunapoolewa, ilikuwa mtu anapoambiwa kuna harusi, kwanza ile familia yako inamwambia kabisa, mimi namchongea kitanda. Mwingine anasema mimi babu yake kamletea kabati lile.
Na
Mwingine shangazi kamfulishia hereni, kamnunulia pete.
mjomba wake.
Walikuwa wanatoka vitu namna mashangazi nini, wanatoa vitu vile vizito vizito.